Ukiwa kama huna mke ni shida sana duniani. Ukiwa na mke basi pia ni problemu. Hapa nafikiria mke wangu atakula nini? Utafikiria nalea mtoto ndani, kumbe mke huyu, na usipomfikiria kwenye mpango wa kula tu, akiondokako ndo basi tena. Unaona bwana, anakukimbia kwa kama huna mpango wa kula, yani mtoto kama hali ndani ya nyumba, mwanamke kama hali apati vitu anavyovipata, mapenzi ya ukweli kama yapati mapenzi ya ukweli, hayapatako mapenzi ya ukweli ni shida, lazima kukimbiako. Lakini anyway, baby cheupe, mke wangu, njoo kwanza nikwambie yako, njoo tupanga kwa maisha.
Ndani.
Unaenda kuchota maji uoge tena?
Ndio nikaoga, sinaona muda nataka niende zangu vikoba.
Sawa, vikoba wewe na vikoba kaa bwana, kwanza tupange maisha kwanza.
Mume wangu nawe.
Na maana yake yangu hiyo vipi? Sasa unisogeleko. Sasa mimi unaona kako mbali kabisa huko kama sio mume wako, hata hizi. Sogeleko. Sasa ni hivi, yaani sina hela. Sina kahela kabisa. Sasa nimepiga mahesabu nataka nitokako hapa. Nikatafuta hela. Unaona bwana? Ndio nimeona sasa kuna bwana mmoja kule wanamuita Kisauti. Amemdunda mkewe, amempigamo, amemuumizamo.
We.
Sasa nataka nikamfunde Kisauti. So nimeita mzalamo. Naongeamo sana.
Msalamu halisia mume wangu.
Nataka nikamfunde afu niwapate na nako. Yaani wapata nane. Na mke wake washakipata niko. Naweza nikapata kwa hela.
Kweli mume wangu?
Nenda nikapata kwa hela. Sasa la msingi nikuachie hela kidogo haka.
Mume wangu unanitesa, unajua mume wangu, kila siku wewe utapata hela, kila siku ndo hivi mume wangu, hata ninavyoisha mkeo. Na kichwa mimi. Kisa matembe matembe mpaka anakauka ile pale. Jamani mume wangu unanifanyia hivyo. Hata losheni inanishinda mimi hapa nilipo.
Inakaushamo. Sana kaushako.
Sikia ngombe mume wangu, mimi nachotaka tu niongeze hela. Maana naona yeye yani kila siku ndivyo wewe mgaigai mume wangu, niongeze hela. Mimi nimechoka na maisha ya bukubuku ni hivyo kwa mzuri. Hebu niangalie kwanza. Hivyo nikipata
Ngoja kwanza. Sasa mimi naipata kwa wapi hiyo la kukuongezea? Naipata kwa wapi sasa? Nimekwambia niache kwanza nikatafuta yako hela. Nikipata yako hela sawa nakuongezamo. Tuvumiliane kimaisha kwanza, anzia na hiyo shilingi 1000 kwanza kwa raha zako. Yeah. Oh baby nangu.
Sio kweli. Sio kweli mume wangu, sio kweli, nimechoka, sio kweli. Mimi nataka uniongeze hela. Uniongeze kabisa. Yaani unaongeza, yaani nikija kufanya kitu ndivyo sivyo, usije ukanielewa vibaya.
Baby nangu, hebu niache niendeko kwanza nikatafute mahela sasa.
Utajua mwenyewe.
Niache niendeko nikatafuta yako hela sasa.
Habari ndio hiyo.
Yeah.
Yaani ndio habari ndio hiyo.
Mbona kuna lalamikako tu nalalamika. Tena kanyeka kwa wapi sasa? Wewe vikoba tu, vikoba tu. Uangalie kula tunakula vipi, tunaishi vipi. Wewe hela yako yote ni vikoba kati huna. Halafu una vikoba. Unang'ang'ania kwa shilingi 10,000. Maisha yako wapi sasa? Ukuachia 10,000. Baby nangu.
Ila nye buku.
Ndogo hiyo. Wewe unayo?
Wewe subiri tu. Yaani ukisikia mtoto wa mjini ndio mimi. Wewe subiri tu. Nitakuonyesha show.
Hilo dua la kuku alimpatako mwewe. Utanionyesha show hiyo vipi? Hilo ni dua la kuku tu. Alimpatako mwewe.
Allah.
Hata niendeko.
Wewe nenda.
Allah.
Wewe bibi wewe.
Allah.
Utuliako.
Sasa subiri. Kuna godoro nimelipangia lile. Nitaenda pale kwa madalali kwenda kuliuza lile. Sikosi hela, sikosi laki au laki na nusu. Nitamuonyesha. Halo? Habari.
Salama, habari?
Za saa hizi?
Ah, safi, habari yako?
Safi dai samani. Mwanzo na matatizo hapa, nadaiwa vikoba.
Ah, pole pole pole, he? Niambie.
Kwa hiyo nina shida kama ya 200,000 hivi au laki na nusu, na godoro langu kama vipi uje kuliona.
Bila wasiwasi, hilo godoro ni jipya au lishatumika tumika, maana godoro 200,000 au 150,000 na kidogo lina afya lina haueni.
Yaani godoro nalizisha dalali wangu, naomba uje kabla mzee ajaje. Yaani mzee mkorofi, naomba uje kabla ajaje au mzee akija mzee hapa.
Kwa hiyo mzee unakuja kushoto eh?
Yaani mwenyewe nafanya kisiri hapa najiiba kwa sababu ndo nishabanwa mtu mzima.
Basi sawa, nakupa 100,000.
Kwanza uje kuliona kwanza.
Sawa, nakupa 100,000 lakini.
Ndio fanya haraka. Akija mzee mwenyewe chizi balaa.
Limeisha, nakuja dakika 0 nakuja, ngoja niwaage vijana hapa ofisini hapa, maana niko hapa ofisini, nakuja dakika hizi.
Sawa, fanya haraka sasa.
Biashara hamna.
Ah, sawa, nakuelewa.
Okay.
Ah. Tashukuru mimi, ngoja niingie ndani nikaliandaa hilo godoro. Maana akija mzee chizi huyu.
Cheupe. Please, dakika pipi nimefika si.
Dalali. Hey, mwenzangu bora unavyofika dalali. Wala una mbambamba.
Wewe yani hapa vetu yani pamba bamba. Umeniambia si hayupo.
Hayupo ila
Kisirisiri yani. Ana shida.
Sasa sikia nikwambie dalali. Na godoro langu naliuza, ngoja nikakuchukulie ndani, halina umbambamba.
Hamna shida. Si ushanipa maelezo kila kitu. Lisiwe tofauti.
Sawa. Ngoja lakini kwa laki siku ile ngoja nichukue Huyu mzee huyu alifanya chizi, ngoja nikuletee.
Wewe leta.
Tulia hapo.
Lakini haina
Umeliona hiyo? Dalali, umeliona hiyo?
Ili mali ili. Ili mali ili. Ili mali.
Umeliona? Umeona nini mbambamba dalali?
Haina. Mama. Sasa sikiliza. Hebu cho. Ujue bwana, mimi nimekwambia laki. Haya, mwisho wako ngapi? Maana ile godoro umeona, ile godoro lishazalisha mara kibao, lishazalisha watoto wengi. Kwa sababu lishatumika tumika na lishazalisha watoto wengi kibao. Maana mimi mwenyewe naenda kupiga bei kuuza. Si ndio unajua sifa udalali? Nakupa 120,000. Unasema?
Kwa vile nina shida nipe, kwa sababu unaona godoro lenyewe hata hivyo ndo kama hivyo dalali unavyonifanya. Basi nina shida hiyo.
Ile godoro umekojoa lini tena? Umeanza lini kukojoa kitandani? Au umeanza lini kukojoa kitandani?
No, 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 no.
Haya, umetoa godoro la nini tena? Hawa vipi baba? Umejiweka kwangu, umefuatako nini?
Mama.
Eti anataka ako nini?
Mama.
Atake nini ndo naliuza ligodoro.
Eh?
Hapo nisaidie.
Unaliuza godoro? Unaliuza godoro hiyo, unaliuzaje godoro?
Ah, naliuzaje? Tena ishi hapo hapo mzee, nimekuchoka, ishi hapo hapo.
Baba ndio hivyo, mimi nilikuwa nasaminisha kiwango alichoniambia ili niweze kumpatia. Mimi ni dalali, nimepigiwa simu, bwana njoo ninauza godoro, nimekuja. Nimejaa.
Mwanamke anaumwa huyo eh.
Naumwa eh.
Unauzaje godoro?
Ah, nauzaje godoro? Hiyo buku yako inanisaidia nini?
Ngoja kwanza. Wewe baba.
Wewe tena naye tulia kwanza.
Uliacheko.
Hiyo buku yako inanisaidia nini? Buku inanisaidia nini? Nina vikoba. Eh? Na madeni chungu mzima. Sasa unakula mrani minyama na kopa la za watu. Sasa nimeamua sasa niuze godoro na daiwa vikoba. Kwa tulia kama moja. Godoro mimi naliuza. Dada naomba hela.
Hii, hasa unauzako godoro mimi mtalala yako wapi sasa?
Ah, utalalia wapi?
Mtalala yako wapi?
Utalala kwenye chaga.
Mimi nilikuwa hapa natokako mara moja naenda kutafuta kwa hela. Sasa nimepata kwa hela japo alafu wewe unauzaje godoro sana? Nashikako. Ah, hiyo vipi?
Jamani wow! Ukisikia wanaume mmangu ndio huo. Dalali, basi shida yangu ishaisha.
Usumbufu vipi?
Usumbufu? Ah, kuhusu usumbufu usijali.
Usumbufu. Ah, usijali.
Sina omba mama mtoto wa kike. Mmangu naona kaenda kutafuta. Huo ndo wanaume mme wangu. Ukisikia wanaume ndio huo.
Utakuta godoro unauzaje godoro?
Mungu azidi kukupa mme wangu.
Rudisha godoro ndani umeangalia vipi?
Sasa usumbufu vipi?
Usumbufu? Hauna shida, acha niingize godoro ndani mme wangu apate pa kulala. Shika usumbufu wako.
Hapo na uangalie na ingiza godoro ndani, ingiza godoro ndani hilo. Alafu ubebe nangu. Wewe unakuja hapa na dale wako hapa unakuja kuchukua na vitu vya mke wangu kalalia una wazimu.
Una bahati angalia chaga leo.
Nikalalia msukuma. Moyoni ni nyoro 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 nyoro.